Okay. Okay, nilikuwa naelezea kwamba hii session ni kwa ajili ya supervisor na Hafsa hapo tayari tuna rekodi, kwa hiyo watu ambao baadaye hawapo hapa itakuwa easy kwa wao kuweza kuipata ama kuitengezea link wakaja wakasikiliza. Sasa tukirudi nyuma, tumesema hii session ni special kwa ajili ya supervisor, lakini pia tumeanza na presentation yetu kwa kuelezea kwamba supervisor ni nani. Ni mtu ambaye alifanya 25cc, ni mtu ambaye tayari ana team, anapata discount ya asilimia 38, lakini anaanza kulipwa asilimia 3 ya leadership bonus, yani kama kila kitu kinachotokea kwenye timu yake bado analipwa. Mi hizi huwa naziita pesa za bure, kwa sababu wewe unaendelea na majukumu yako, lakini kuna hela ambayo inaingia, hata kama ni 20,000, hata kama ni 30,000, hata kama ni 50,000, hata kama ni 10,000. Hivi leo mtu aje akugee 10,000, akugee 20,000, utaikataa? Huwezi kuikataa. Huwezi kuikataa kabisa. Kwa hiyo hizi mimi nasema ni pesa za bure. Yaani once ukishafika supervisor, wewe una chance ya kuweza kupata hela za bure. Yaani inawezekana wewe ukawa unafanya 4cc yako, watu huko kwenye timu wakiwa wanafanya biashara, kuna asilimia 3 ambayo wewe utalipwa kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo ni pesa za bure. Lakini supervisor nikasema wewe uko tayari kuwasaidia watu wengine kwa sababu una team, usijiangalie wewe, tunabidi uangalie timu yako ili uweze kuisaidia kufika mbali. Na wote tunajua kwamba kama uko chini huwezi kumsaidia mtu. Ili uweze kumsaidia mtu inabidi kwanza wewe mwenyewe uwe tayari kujua vitu vingi. Huwezi kumsaidia mtu kama hujui vitu vingi. Let's say downline yako akikuuliza labda hivi tunalipwaje kwenye team? Hivi nikiuza kiasi fulani napata faida kiasi gani? Kama hauwezi kumjibu huyo mtu huwezi kumsaidia, kwa sababu yeye mwenyewe hata kwa hana imani na wewe, lakini pia wewe mwenyewe utakuwa hauko tayari kwenye position ya kumsaidia, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo bado hauvijui. Lakini pia majukumu ya supervisor ni yapi? Labda nigusie hapa. Inawezekana mtu yuko supervisor lakini hajui afanye nini, hajui vitu gani afanye ili aweze kufika mbali. Majukumu ya supervisor, kitu cha kwanza unatakiwa ujue ni kuwasaidia timu yako ili uweze kukua, ili iweze kukua. Kama una timu, jua kwamba nani yako ya kwanza, kazi yako ya kwanza ni kuweza kuisaidia hii timu ili iweze kukua. Na kumbuka timu yako ikikua, na wewe pia una chance ya kuweza kufika mbali. Timu yako ikikua kibiashara, na wewe pia una chance ya kuweza kufika mbali. Lakini pia ni supervisor pia jamani, anatakiwa aanzishe mafunzo ya aina mbalimbali ama presentation mbalimbali. Tumezoea kwamba lazima tuone managers fulani ndo labda wa create BONs, labda ndo wafanye hivi, hasa huku Zanzibar ambako tuko. Credit kwa Mwenda. Mwenda, nimeona kabisa kwenye timu yako wewe ni kama ndo manager kwenye group lako. Nimeona hilo. Nimeona always wewe nimeona always unatuma message kuhamasisha, ukiuza unapiga picha unatuma, ukipata mteja amekujibu unatuma, ukiwa na kitu kipya cha kujifunza unatuma. That is leadership. Na brother, nikwambie tu ukiendelea hivyo baada ya muda tu utafika mbali sana, kwa sababu vitu vyote vinaanzia hapo. Kwa hiyo kwa Mwenda kwenye group lako, yani mimi sina wasiwasi na vitu unavyofanya, just keep it up, keep consistent. Mimi naamini utaweza kufika mbali. Lakini supervisor ambao tuko Zanzibar bado tuko nyuma kiukweli, kama hawajatuma leaders ambao ni managers, either Kulatain ama Asha Jape ama Hafsa ama Mohamed Ameri ama mimi kwenye group, kama hatujatuma kitu, watu wengine wanakuwa bado wapo kimya sana. Wakati unajisahau kwamba supervisor na wewe uko na team ambayo ipo kwenye ile group na inatakikana pia iweze kusajihisha, kuhamasika, lakini kusaidilika pia ili waweze kufika mbali. Kwa hiyo kama supervisor, jukumu lako la kwanza ni kuanzisha pia mafunzo. Umeenda sehemu umejifunza kitu, tupia pale. Umesoma kitabu fulani, umepata kitu fulani, share pale na wengine waweze kuona. Umesikia kitu ambacho umekifanyia proof ni cha kweli, share pale. Chochote ambacho ni kizuri, usishare ambacho ni kibaya. Kibaya tunajua principle yetu kinabidi kiende juu kwa viongozi au ofisini kiweze kuwa solved. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 supervisor kuwa proactive. Yaani kuanzisha vitu ni proactive, kwamba wewe unaanzisha vitu fulani, haina haja mpaka managers fulani ndo waanzishe. Provided that ni vitu sahihi na vipo kwenye biashara, hakuna mtu ambaye atakuchallenge, hakuna mtu ambaye atakutoa. Kikubwa tu utakuwa unaiaminisha timu yako kwamba na wewe una uwezo wa kuwasaidia pia. Lakini pia tukienda mbele zaidi, supervisor pia unatakikana kuongoza timu yako katika njia sahihi. Kwa nini nasema katika njia sahihi? Tumeona kesi nyingi sana za supervisor ambao wanafikia labda level ya supervisor sio kwa misingi sahihi, au wanafikia supervisor lakini wana vitu fulani ambavyo wanavifanya, na miongoni mwa vitu ambavyo wanavifanya unaweza ukakuta mtu labda supervisor 4cc yake hafanyi, anapewa hela labda na downliners, na mwisho wa siku anazifanya kwenye CC yake, which is very bad, kitu ambacho hamsaidii yule mtu isipokuwa anaharibu relationship na hataweza kumsaidia yule mtu wa chini. Kwa hiyo na napenda sana kusisitiza kwamba lazima tuziongoze timu zetu kama supervisors katika misingi ambayo ni sahihi, katika misingi ambayo ni kuwafundisha. Kama mtu hata hana uwezo wa kufanya 4cc, tunaanza kidogo kidogo kumfundisha afanye 0.5, afanye 1, afanye mpaka mwisho wa siku atakuwa na uwezo wa kuweza kufika hizo 4cc na kuzimaster. Kwa sababu lengo si kufanya 4cc mwezi mmoja, lengo ni mtu kuweza kumaster, ni mtu lengo kuweza kumaster 4cc. Kwa hiyo lazima tuziongoze timu kwenye mifumo sahihi ili mwisho wa siku na wao waweze kuja kuwa sahihi. Lakini pia safari, nielezee kidogo safari ya supervisor kwenda manager. Ukishajua supervisor majukumu yako ni yapi na ukaamua kuyafanyia kazi, ni rahisi sana kutoka supervisor kwenda manager. Nikisema rahisi ni kwamba yani inawezekana. So, yani sio kwamba usipofanya kazi utaenda, hapana, kwamba inawezekana. Sasa supervisor, hebu imagine wewe supervisor leo umekuwa supervisor, mimi hichi ndio kitu ambacho from personal experience, ni kitu ambacho kilinipa moyo sana na nikaweza kuexist kwenye biashara mpaka leo nikawa naendelea. Nilikuwa najiuliza kwamba kama nimeweza kutoka step tatu nyuma ambazo zipo kwenye biashara na leo hii niko step ya tatu, wakati kufika manager ni step 5. Kwa hiyo kuna step mbili tu ambazo zimebakia. Sasa kama kuna step mbili tu ambazo zimebakia, iweje umeshavuka step tatu and then ushindwe kumalizia step mbili? Labda nikionyesha kwa picha zaidi ni hivi kwamba ulikuwa Novas, ukaja assistant supervisor na leo hii uko supervisor. Kwa lugha nyingine bado assistant manager na manager tu ili uweze kumalizia hizo nani zako. Mtanisamehe, kuna mtu anagonga kwenye ujenzi wa hizi nyumba, kwa hiyo kama mnasikia kitu ambacho kinagonga mtanisamehe tu. Kwa hiyo kama umeshapitia hizo step zote tatu, kwa nini ushindwe kumalizia step mbili? Kwa nini uache biashara kwa sababu ya hizo step mbili? Kama ulipitia hizo step tatu, kwa nini ushindwe njiani? Kwa nini ushindwe kumalizia assistant manager na kwenda supervisor? Mimi hicho ndio ambacho kilinipa moyo. Nasema kwamba kama nimetoka safari yote huko, kwa nini nishindwe kumalizia hizi step mbili? Labda jiulize haya maswali, itaweza kusaidia. Jiulize kwa nini umeanza hii safari ya Forever. Mwanzoni kabisa ulipokuwa unafahamishwa hii biashara, kuna picha gani ambayo uliiona ukasema unataka kuifanyia kazi? Vitu gani kabisa? Mimi nilikuwa naangalia sana uhuru wangu wa muda, lakini pia niweze kupata kipato ambacho sio cha kawaida kwa nchi zetu za Kiafrika. Kwa mfano, labda watu wengi sana tunaona walioajiriwa wanapataga 500,000, 800,000, milioni 1, milioni 1.5. Mtu kapata kazi nzuri basi ni kwenye milioni 2. Sasa imagine kwenye Forever una uwezo wa kutengeneza hata milioni 5, milioni 3, milioni 4, ni beyond ya ile normal income ambayo unakuwa unaipata. Kwa hiyo mimi nilikuwa hivyo ndio vitu ambavyo nilikuwa navihitaji, vitu ambavyo napenda kusafiri, napenda kupata kipato kikubwa, napenda kuwa na maisha ya huru kabisa.
Alafu Masalani yangu hiyo ndio yafungua
Kwa hivyo ni vitu ambavyo nilikuwa najiuliza. Sasa jiulize na wewe, nini umeanza hii safari ya Forever mwanzoni kabisa, lakini pia malengo yako yalikuwa ni nini wakati unaanza hii biashara?
sasa hivi, lakini turudi. Tunapita hapa alafu ndio
Na je,
hiyo, lakini.
lengo ilikuwa ni kufika supervisor ama ulikuwa unataka ufike mbali? Jiulize hayo maswali. Lengo lako ilikuwa ni kufika supervisor ama ulikuwa unataka ufike mbali zaidi? Hebu jiulize hayo maswali. Siamini kama kuna mtu alianza hii biashara akasema mimi nataka nifike assistant supervisor tu au mimi nataka nifike supervisor tu. Lazima alikuwa na malengo makubwa zaidi au malengo ya mbali zaidi. Lakini ukiacha hapo, jiulize kweli unataka kwenda manager? Kama kweli uko supervisor na ulianza huko kote, hebu jiulize kweli unataka kwenda manager? Yani from deep down from your heart, kutoka katika moyo wako kabisa na kwa dhati kabisa, ni kweli unataka kwenda manager? Hebu jiulize. Na kama kweli kutoka moyoni unataka kwenda manager, upo tayari kujitoa kiasi gani ili ufike manager? Sorry, nimeandika supervisor, lakini lengo ni ili ufike manager. Uko tayari kujitoa kiasi gani? Uko tayari kufanya kazi kiasi gani ili uweze kufika hiyo manager? Na je, unatimiza wajibu wako katika biashara ili kufikia hayo malengo? Kutimiza wajibu wako ni vipi? Ni kwamba Unaongea na watu kwenye kampuni? Unaongea na watu kwenye kampuni kama inavyotakikana kuhusiana na, yani nazungumzia prospecting. Unaongea na watu kila siku kwenye biashara kwa ajili ya kutengeza timu zaidi? Je, unaongea na watu kwa ajili ya kuwafahamisha bidhaa zetu au kushare information kuhusiana na bidhaa zetu ili waweze kujiuza? Je, unajifunza? Kwa sababu kuna msemo unasema unachokipata basi kumbuka ndo level yako. Yaani ile amount ambayo unayopata wewe, kama unapata 500,000, kama unapata milioni 1, kama unapata milioni 2, basi ni mimi naamini siku zote ni ile skills zako ndo zinakufanya hapo. Lakini ukaamua kujifunza zaidi, ukawa uko juu zaidi. Jim Rohn anasema don't wish it will be easier but wish for to be the best. Yaani usitegemee kwamba itakuwa safari itakuwa ni rahisi, lakini ni wewe kuwa best zaidi, ni wewe kujifunza vitu vingi zaidi, ni wewe kuwa na skills za kutosha. Sasa jiulize, je, unajifunza kila siku vitu vipya? Na swali la muhimu kabisa kwenye kampuni, je, unafanya minimum CC kampuni wanazokushauri? Tunajua wote kwenye Forever kampuni yetu inatushauri tufanye minimum walau 4 CC kila mwezi. Sasa jiulize wewe, je, unafanya minimum CC? Kwa sababu kama kwa mfano sisi Waislamu tunaambiwa kama hauswali sahau kuhusu kwenda peponi. Wenzetu wa imani nyingine wanaita mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu siku ya kufufuliwa kitu cha kwanza ambacho utaulizwa, cha kwanza ambacho kitatizamwa ama kitakuwa discussed, kwanza ni swala. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa uswali, hata mengine wana assume kwamba hata mengine yatakuwa hayana impact. Kwa hiyo kama na wewe kwenye ulimwengu wa Forever wanasema lazima ufanye minimum CC fulani, jiulize, je, unazifanya? Haijalishi uko vipi, kwa sababu hicho ndio kigezo cha kwanza. Kama unafanya basi uko kwenye njia sahihi ya kuweza kuvipata vingine vyovyote, lakini kama haufanyi it means haiwezekani. Ni sasa na mtu anayekuuzia gari alafu anakwambia hii gari inabidi uweke petroli ili iende. Sasa wewe unataka uendeshe gari ambayo huweki petroli, itaendaje hiyo gari? Haiwezi kwenda. Kwa hiyo cha muhimu kwanza jiulize haya maswali ambayo yako hapo, and then utaona tofauti yake. Lakini pia ieleweke kwenda manager, na kama ilivyo vyeo vingine vyote katika Forever, ulivyoona ulivyotoka Novus kwenda assistant supervisor mziki wake, ulivyotoka assistant supervisor kwenda supervisor umeona mziki wake. Kwa hiyo na vyeo vingine pia assistant manager na manager pia, usifikirie kwamba kwenda kwenye hivyo vyeo pia ni rahisi. Sio rahisi, lakini ninakuhakikishie tu kwamba hakuna mtu yoyote ambaye alifika manager na akawa aliweza kuifanya biashara kiusahihi na akafika manager kiusahihi ambaye alijutia kwa nini alifanya Forever na kwa nini amekuwa manager. Hakuna mtu huyo hata siku moja. Mimi mwenyewe binafsi, licha kuwa nimeajiriwa sehemu nyingi, nilikuwa nimepitia sehemu tofauti na kazi nzuri nzuri, lakini mpaka leo bado ukiniuliza, regardless kama kuna difficult, regardless kuna ugumu napitia, regardless kuna vitu gani napitia, lakini for me bado Forever is the best business ever. Na bado niko level, just level manager tu, lakini bado naongea kwa yani naongea kwa kujiamini, naongea kwa upana mkubwa kabisa, na naongea na kwa uelewa kabisa kwamba Forever is the best business ever regardless of challenges. They are good challenge and they are worth challenge. Yani challenge nzuri na malipo yake ni mazuri sana kupitia hizo challenge ambazo ziko kwenye Forever. Lakini kwa nini nimesema sio rahisi? Nimesema sio rahisi kwa sababu tuna mifano mengi sana ya watu ambao na wao pia walipitia katika situation kuliko hizo. Dr. Allen tunamjua, kabla ya kwenda manager alikaa supervisor, na hii sijui ni miaka 5, sijui miaka 5 mpaka akaamua kwenda wapi? Akaamua kwenda Burundi, ndo kule biashara yake ikabadilika, ikachange. Umeona? Kwa hiyo tuna mifano mingi sana, lakini au kina Mohamed Ameri, kina Hafsa, wote wanaona the way walipotoka supervisor kwenda manager, mziki wake ulikuwaje. Waliona pia Hafsa aliamua kuacha mpaka Success Day iliyofanyika Rwanda just kufocus na malengo yake. Umeona? Lakini pia wako wengi. Mimi binafsi wakati niko supervisor nilisema ngoja niache biashara na nikaenda nikasoma CPA almost wiki 3. And then baadaye nikajiuliza nasoma CPA ili nije nilipe kiasi gani, ili nije niwe nani? Na kweli je, Forever wanalipa hizo hela ambazo watu ambazo wanaongea? Nilivyoamua kukaa chini na nikatafuta watu, mimi nilichokifanya nikamtafuta mtu tu, ni tena wala sio wa Tanzania, ni wa Kenya. Nikamtafuta nikamwambia, hivi Forever kweli nyinyi mnalipwa hizo milioni 2 milioni 3 mnazoongelea kweli au mnatupiga sound tu? Akaniambia kweli tunalipwa Abduli. Alikuwa ni manager. Nikamwambia naomba nionyeshe bonus recap za miezi 3 tu kama kweli mnalipwa. Akanionyesha hizo bonus recap za miezi 3 na nilipoziona nikasema wow, why nasoma CPA? Nitafanya chochote kinachotakikana mradi niweze kufika manager.
Na kufanya chochote ni nini? Kufanya chochote ni kuhakikisha kwamba una share information kwa watu, unaongeza idadi ya namba ya watu kuongea nao, unajifunza ili uwe unachoongea kiwe na content nzuri, na mwisho wa siku utaweza kufika mbali. Kwa nini pia nasema kwenda manager sio rahisi? Ni kwa sababu imagine kwenda supervisor inahitaji watu wawili tu. Kwenda supervisor inahitaji watu wawili tu ili uweze kufika supervisor. Lakini kwenda assistant manager unahitaji kuwa na walau watu 8 kwenye timu. Sasa hebu imagine watu wawili, na kuna wengine hapa wameenda supervisor labda amechukua miezi 6, alafu ndo walipata watu wawili ambao waliweza kufanya kazi pamoja na akafika supervisor. Leo hii kwenda assistant manager inabidi uwe na watu 8, na watu 8 hao ambao wako serious wanafanya hii biashara, wanafanya 4cc. Lakini kumbuka kwenye timu yako hawatofanya 4cc kama wewe mwenyewe hufanyi 4cc. Inabidi wewe lazima uwe unafanya 4cc. Kwa hiyo watu 8 si mchezo kwenye Forever kuweza kuwapata, na zaidi hasa kama haufanyi the right activity na consistent na kila siku. Lakini pia ukiachana na hapo, pia kwenye hii biashara yetu naongelea sana 4cc. Kwa nini? Kwa sababu 4cc haijalishi umekaa supervisor muda gani, haijalishi umekaa supervisor muda gani, haijalishi umekaa supervisor miezi 6, mwaka, miaka 2, haimaanishi eti uache kufanya 4cc. Kwa sababu kuna vitu viwili. Kama hufanyi 4cc, kwanza mimi inanipa impact, inaniambia kwamba wewe hautengenezi pesa. Hautengenezi hata 500,000 kwenye biashara. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kuacha biashara kama hautengenezi hata 500,000. Point hapa ni kujifunza, hata kama hufanyi 4cc, ni kujifunza, hata kama una jifunze, anza upya. Fanya 0.3, fanya 0.5, fanya 1, mwezi mwingine fanya 2, jipush mpaka mwisho wa siku 4cc kwako itakuwa ni kitu cha kawaida. Haijalishi upo kwenye mazingira gani. Sometimes kuna sababu nyingi sana na kila sababu inakufanya usifanye 4cc. Kwa mfano, inawezekana timu yako hauna timu, ulipofika supervisor timu yako yote ikaacha na mwisho wa siku ukawa hauna timu. Kwa hiyo unaona hakuna umuhimu mimi wa kufanya hiyo 4cc. Au sometime labda wewe kwenye level yako wewe ni supervisor na chini yako pia kuna supervisor. Wote tunajua kwamba ukiwa supervisor na kama chini uko na supervisor unakuwa haufaidiki na bonus ambayo inapatikana kutoka kwenye huo mguu. Sasa haimaanishi hapo eti uache kufanya 4cc. Hiyo sio sababu ya wewe kuacha kufanya 4cc. Kwa sababu ukisema uache kufanya 4cc, kwanza hautotengeneza timu nyingine ambayo itakusaidia kufika wewe level za manager au level nyingine. Kwa hiyo inabidi utengeze timu nyingine, na timu nyingine utatengenezaje? Kuweza kufanya 4cc. Ukianza kufanya 4cc ina maana utaanza kuuza, utapata pesa, lakini pia kwenye 4cc yako kuna watu ambao utawasponsor. Kwa hiyo itakuwa unatengeneza timu nyingine. Na asikwambie mtu kama unajidanganya kwamba hufanyi 4cc kwa sababu chini yako kuna supervisor, wewe sahau kukua kwa biashara. Kwa nini nasema sahau kukua kibiashara? Kwa sababu mara nyingi sana labda uwe na uwezo wa kuwa na miguu mitano tofauti ambayo inafanya vizuri, ndo hapo utaweza kwenda level nyingine bila ya kukutana na mtu. Kwa sababu mimi nakumbuka wakati naenda supervisor mwezi mmoja wa kwanza ndo nilipata bonus ya 980,000 na kitu. Bonus ya 980,000 na kitu. Mwezi wa kwanza ule. Mwezi wa pili Mohamed Ameri tayari alikuwa naye ameshakuwa supervisor. Kwa hiyo baada ya kuwa supervisor Mohamed Ameri, ilikuwa ni ngumu mimi kuweza kupata bonus ya 900,000, ya 800,000, ya milioni 1 kama watu wengine, kama tunavyoelezea marketing structure ya supervisor. Kwa hiyo nilichokifanya ni sikuacha kufanya 4cc, wala sikusemi kwamba nitaacha biashara au nikasema nasikilizia. Hapana, kwa sababu ningefanya hivyo nisingeweza kufika manager. Kwa hiyo nikaendelea kufanya 4cc, nikaendelea kusupport team, lakini pia pembeni nikawa najaribu kubuild team nyingine kadri ya ninavyoweza. Kwa hiyo na wewe kama uko level moja na supervisor, kuna timu yako, haimaanishi kwamba eti uache kufanya 4cc. Sasa hapo ndo mziki, yani ndo kazi ya kufanya kazi zaidi ili uweze kufanya 4cc, kwa sababu huyo mtu ambaye uko naye level moja ni strong leg yako. Kwa hiyo ni shirikiana nayo, fanya nayo kazi, utapata 500,000, 600,000, 400,000 kwenye miguu mingine, wakati huku bado unaendelea kujenga timu nyingine na huku legs yako bado inaendelea kukua. Lakini pia usipofanya 4cc kuna hatari ya kuja kupigwa unrecognized. Kumbuka sasa hivi marketing structure Forever imebadilika. Zamani ilikuwa unajua kabisa huyu miezi miwili na ukuja huyu mtu anaenda manager. Sasa hivi huwezi ukajua, mtu anaweza akafanya CC 10 leo, kesho akafanya CC 20, Miezi miwili ya mwisho ukaja ukamkuta akafanya labda 50 50. Unakuta mtu anaenda manager ndani ya miezi 4, wewe hii miezi yote ya nyuma ukufanya 4cc inakuja na kucost. Lakini pia usipofanya 4cc, huyu mtu akiwa anaenda manager, wewe unapigwa unrecognized kirahisi. Kitu kingine, usikiwa ufanyi 4cc kwa sababu labda huna team au kwa sababu uko level moja na mtu mwingine, itakuja ikukosti ukishafika manager. Unajua 4cc ni habit, eh? 4cc ukisema naiacha, utaiacha kila siku mpaka dunia itaisha. Utakuwa unaiacha tu. Hata siku akatokea mtu akakusukuma ukaenda manager, bado utaendelea kuiacha. Kwa hiyo 4cc sio kuiacha, hata kama bado huna team, hata kama bado uko kwenye level moja, 4cc ni ya kuendelea kuifanyia kazi. Na kwa nini nasema ni ya kuendelea kuifanyia kazi? Usipofanya hivyo ni rahisi kuja kupigwa unrecognized. Usipofanya hivyo ni rahisi kuja hata ukiwa manager. Imagine uko manager alafu unashindwa na 4cc. Yaani unakosa milioni 2. Mwezi unapita hivi hivi, unakosa milioni 3, mwezi unapita hivi hivi, kwa sababu haukuwa na habit nzuri huku ya kujifunza ni kufanya 4cc. Sasa ili uweze kuwa na habit hiyo na uone ni kitu cha kawaida, kila mwezi uhakikishe haukosi 4cc. Lakini tukiendelea mbele sasa, challenge na solution. Hebu tuangalie hizi challenge, tuangalie na solution zake. Kama hauja master 4cc, make sure unafanya the right activities, tena kwa karibu na kiongozi wako, kuhakikisha fanyeni, pangeni pamoja, fanyeni kazi pamoja, hakikisha kila mwezi unafanya 4cc yako haikupiti yani. Na mnaweza hata mkaplani, bwana nifanye 4cc mbili, nifanye 2cc na mbili nijoinishe, au nifanye 3cc moja nijoinishe, ili uanze kutengeza timu mpya kama wewe ulikuwa huna timu au kama wewe uko chini ya downline ambaye ni supervisor. Lakini pia kama mtu chini unaye ni supervisor, basi hakikisha unafanya 4cc na huku unajenga timu mpya, kwa sababu level nyingi ukifikia lazima uwasaidie wengine ili uweze kufikia. My friend, huwezi kwenda assistant manager kama huwasaidii watu wengine nao kuja supervisor. Inabidi uwasaidie watu wengine waje supervisor. Unajua supervisor akiwa anapanda cheo anaweza akafanya hata CC 15. Labda alifanya 10 mwezi uliopita, mwezi huu atafanya 10, zaidi ya CC 15. Lakini kutoka hapo inakuwa ni ngumu. Utafiti unaonyesha supervisor strong anafanya CC 7, 5, 7, strong supervisor. Kwa hiyo sasa na wewe mjiulize kama ni supervisor, kama una supervisor chini downline ambaye anafanya CC 5, unafikiri unahitaji watu wangapi? Unahitaji walau supervisor labda zaidi ya watano ili uanze kutengeza walau CC 25 ukijumlisha na zako ziwe 30 ili uanze safari yako ya kwenda level nyingine. Kwa hiyo unahitaji uwasaidie supervisor wengine wawe supervisor kama wewe walau watano. Walau wangapi? Walau watano. Sasa jiulize kama mmoja tu uliomtengeneza unaona bwana mimi safari yangu imeishia kwa sababu sipati hela, kwa sababu si hivi, unakuwa unakosea. Inabidi uwasaidie, na ikiwezekana sponsor wengine wasaidie. Hao wote wanakuwa ni kama strong business yako baadaye ukishakuwa manager, hautojuta. Yaani ukishakuwa manager, kama ulikuwa na strong business ambao walikuwa wanakufuata, umeenda supervisor na wao wako supervisor, umeenda assistant manager na wao wako assistant manager, unaishia manager na wao wanakuja manager, hautojuta kwenye hii biashara na utasikia raha sana na utasikia uhuru kwa kufanya hii biashara. Kwa hiyo jamani, kama uko na downliners, successful downliners ambao ni supervisors na unahisi kama haufaidiki kwako wewe, mimi nakwambia unakosea. Jitahidi kadri ya uwezo wako ili uweze kusponsor zaidi na zaidi. Lakini tufikirie incentive ambazo Forever wanatoa. Jamani, kwenye incentive supervisor au manager, mimi mwenyewe sikufichi, hata thuluthi ya pesa za Forever bado sijazipata. Regardless na vote hivi ninavyoishi na maisha ambayo ninayoishi, hata thuluthi ya pesa ya Forever bado sijaipata. Mimi sijawahi qualify Global Travels yoyote. Hebu imagine ukiqualify Global Travels unalipiwa pengine kama ungeenda mwenyewe ungetumia zaidi ya milioni 10 au milioni 20, lakini Forever wanakulipia kila kitu na wanakusponsor kila kitu, una enjoy, lakini mwisho wa siku unapewa na pocket money. Hebu fikiria hivyo vitu huko mbeleni. Lakini safari ambazo zinazoenda, hebu mwenyewe uziangalie, ni safari ambazo hata wewe mwenyewe huwezi ukaenda. Bahamas, Sydney, Australia na nyingine kila siku, kila mwaka wanaweka nzuri zaidi. Lakini nje ya hapo kwenye Forever kuna hizi cheki za Global Rally. Kuna cheki za Global Rally ambazo zinatolewa kila siku. Hebu imagine hizi pesa ambazo hata kuzigusa hatujazigusa. Lakini pia nimebakiwa na dakika 10 jamani, kwa hiyo naomba niende haraka haraka. Imagine hao ni Watanzania wenzetu tu ambao wanatengeza hizi pesa. Hii hela ni Imagine hizi hela ambazo ziko huko mbeleni ambazo tunazikosa. Imagine hizi pesa. Lakini bado nje ya hapo kuna vitu vingi sana kwenye Forever ambavyo wanatoa. Mimi naomba hizi dakika 10 niishie hapa ili niweze kutoa chance ya mtu yote ambaye kama ana swali au anataka kuongea kitu chochote ili tuweze kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo asanteni sana, tuna dakika 10 ambazo zimebakia. Naomba nitoe huu muda ili tuweze kushare mawili matatu. Kwa hiyo kama una chochote cha kushare au swali au any suggestion, naomba unyooshe mkono hapa niweze ku unmute. Okay, Mwenda, nimeona ume raise hand hapa. Ngoja ni ku unmute hapa ili tuende haraka haraka. Okay, Mwenda, karibu sana. Ngoja nakutry kwa unmute lakini ngoja nakataa. Wait. Okay, Mwenda tayari nimekuwa unmute.
Okay, nimeona amesema ni mute ila mute sijui inakuwaje. Sijui kama mnanipata Rida.
Tunakusikia kwa mbali sana.
Ah, okay. Labda ni mtandao, lakini nitaka nishukuru kwa nafasi ulionipa. Kwanza nishukuru kwa training, lakini pia kuna na swali moja. Kabla ya swali, kuna kitu nitaka kuongezea kidogo hapo.
Okay, sauti iko chini sana lakini tunakusikia, lakini kwa chini sana.
Nimejifunza hiyo. Aha, okay. Hiyo shida nini? Hello.
Tunakusikia Mwenda, endelea.
Kwamba niongeze kitu kimoja kabla katika timu umegusia jambo pale timu lakini ya supervisor inatokea. Mimi mwenyewe nakumbuka nimefika level hiyo, watu wote wakawa wamequit biashara. Hiyo 4cc la msingi ambalo nitaka angalau tusaidie ufanye nini pale unaona timu yako asilimia kubwa au let's say wote wapo na ukieleza kitu hafanyi, ndio mwenyewe unaendelea kufanya kila nguvu unaofanya, unaona kabisa hafanyi kitu chochote.
Okay.
Labda kama supervisor inatakiwa ufanye njia gani ili tu wale timu yako ambao wapo na wanaonekana wako active lakini
Okay.
Hello?
Mwenda, ilikuwa ni swali ama ulikuwa ni mchango? Maana unakatika sana yani. Hello? Hello? Okay, nadhani network haiko vizuri huko. Lakini okay, wakati tunasubiria sawa, unaweza ukatuma SMS, sawa, unaweza ukatuma SMS hapa, lakini wakati wewe unaandika SMS, kama kuna mwingine yote anataka kuuliza au kuchangia, jamani tutumieni huu muda, tuna dakika 6. Tuna dakika 6 tu ambazo zimebakia na dakika zinaenda sana sababu kumbuka Zoom tunaotumia sisi ni ile ambayo ya free, sio ya kulipia. Kwa hiyo tunapewaga dakika moja, tunapewaga dakika 45 au lisali moja. Kama kuna mwingine anaweza. Okay, Hana, nimeona umeraise mkono, ngoja ni unmute hapa wakati Mwenda unaendelea ku type hapo ili tuweze kuna nini. Okay, ngoja ni ku unmute hapa Hana. Hana ni nani jamani? Okay, Hana, karibu sana. Nimekuwa unmute tayari.
Fatima, asalamu alaikum.
Ah, walaikum salam, ni kiongozi Mwatima kumbe.
Mambo.
Mambo poa sana.
Halo.
Mambo poa, tunakusikia.
Okay. Mi naomba nichangie vitu viwili.
Okay.
Kitu cha kwanza kwetu sisi supervisors, nadhani wengi wetu tunafahamu majukumu yetu
Okay.
Na tumeshakuwa na plans nyingi nyingi za kuweza mtu kufanya mwenyewe, lakini vile vile kuweza kufanya kwa pamoja. Lakini it seems kwamba kuna kitu ambacho tunakikosa ni uthubutu tu,
Okay.
yani na kujiamini, kwa sababu kwa mfano ukiangalia na themanini jamani nalea hapa, kwa sababu ukiangalia kwamba wanaofanya mambo ni wale kwa wale, wengine wako nyuma sana.
Hapo.
Sijui niseme hatujiamini, sijui niseme tunaogopa. Sasa challenge ambayo inakuja, hata kama mtu useme una plan ya kuwa manager miezi mitatu minne mitano inashindikana, kwa sababu tunashindwa kushughulikia timu zetu vizuri. Kama wewe huwezi kuwa mfano wa kufanya vitu, basi sifikirii kama hiyo plan itafika kabisa. Kwa hiyo tujitoe sisi kwanza, tuwe wathubutu mambo, tushapanga mara nyingi, tuamue vitu, tuwe active.
Okay.
Alafu kitu cha pili,
Naam, kitu cha pili.
ogopa sana kuikosa 4cc, kwa sababu sio kwa sababu nauza sana au kwa sababu na uwezo mzuri wa kusema pengine ninunue. Nachofikiri mimi, inawezekana pengine siku za mbele itakuja kutokezea incentive ambayo pengine itakuhitaji wewe umefanya 4cc miaka miwili miaka mitatu mfululizo, alafu najikuta kwamba nimekosa mwezi.
Yeah, that's true. Na Forever always wanna keep hizo rekodi kwa ajili ya incentive.
Na hakikisha kwa hali yoyote ile na focus kwanza kwenye kwenda kwenye 4cc, alafu ndio na
Mama,
Yeah.
kazi ya.
Ni kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi alizima mdomo themanini jamani, naomba niishie hapo.
Haya, asante sana Mwatima, asante sana Mwatima kwa input yako. Na kwa kweli unachoongea ni kweli kwamba inabidi tuhakikishe kwamba 4cc yetu hatuikosi kwa any means, na tuhakikishe kwamba tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kuifanya, kwa sababu huwezi jua kuna incentive gani itakuja itolewe kwa watu ambao waliofanya incentive yani mfululizo. Nikirudi back kwenye swala la Mwenda, Mwenda anasema kwamba ufanye nini pale team haifanyi na wanaonekana wako active. Kwanza sijaelewa hapo unaposema wanapoonekana wako active unamaanisha nini? Kwa sababu kuwa active kwenye Forever ni kufanya 4cc. Ndio hapo tunasema uko active. Ama una struggle kwenda kufanya 4cc, labda unafanya 1 2 3, system yako inasoma and mwisho wa siku unakuwa super active kwa kufanya 4cc. Sasa kwenye nakumbuka kuna msemo wa kiongozi wangu alisema, Enos alisema kwamba kumbuka tunaongoza timu au watu ambao ni voluntary, yani ni watu ambao wana hiari ya kufanya au kutofanya. Kwa hiyo cha muhimu sisi tunachotakiwa tufanye zaidi ni kuhakikisha kwamba sisi kwanza tuna play part yetu. Yaani tunafanya sisi majukumu yetu, wanaona na wewe sisi tunavyofanya. Kwanza sisi kukiwa na recognition ya 4cc na wewe upo, yani haujawahi kumiss. Lakini pia ni kuwapa value, yani ile ku add value kwenye timu yako. Unajua timu sometimes mimi kuna watu wananiambia sasa fichi kwenye timu wananiambia kabisa sasa kwamba bwana mimi sifanyi kwa sababu ya hiki na hiki na hiki, ni kwa sababu hawaja kutrust kwenye timu yako au hauishi nao vizuri. Lakini kama kweli wakiona kabisa fulani anafanya kwa ajili ya nia kweli ya kusaidia sisi, sio kwamba anajiangalia yeye tu, hakika watafanya, yani timu hakika watafanya. Kwa hiyo ni ku add value kwenye timu, kuwajibika wewe zaidi, na mwisho wa siku utaweza kufika mbali. Hasa nimeona umeinua mkono lakini muda umeisha, so sorry, tumebakiwa hata dakika moja hazifiki. Kwa hiyo anytime unaweza ukakatika, kama ni kuruhusu tu uongee, lakini sidhani kama utamalizia kwa sababu naona muda umeisha. Lakini nimekuwa unmute tayari, unaweza ukaongea, lakini hata dakika moja haifiki, na kumbuka inakatika tu moja kwa moja. Karibu sana.
Aya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I hope wote tuko poa na nashukuru kwa muda, japo kama itakatika njiani it's okay. Na cha kwanza ningependa kushukuru kiongozi Abdul kwa training hii nzuri. Kuna muda ambao nilileft kidogo kutokana na closing za wateja nini, lakini anyway, kitu ambacho nilitaka ni share kwa sasa hivi ni kwamba nafikiri kila mmoja